Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wakati mzuri wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asha, saidieni hao watoto ile kupita pita isiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeimba tunampenda Mungu. Ni wangapi wanampenda Mungu? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpende Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanapenda mtumishi mchungaji wetu? Amen. Acha tupige makofi tunapompenda na kumkaribisha kwa ajili ya neno. Karibu, karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Ni wakati mwema ambao Mungu ametupa, na ningependa kulileta neno la Mungu, na ujumbe wa mchana wa leo unasema kwa kupigwa kwake tumepona. Bwana asifiwe. Kwa kupigwa yale vile alivyocharazwa Yesu Kristo, vile alivyokuwa na majeraha, kumbe yale majeraha aliyopata yalikuwa ni yetu. Kule kupigwa kulikuwa ni kwetu. So kwa kupigwa kwa yeye sisi hatupigiki tena, tumepona. Bwana asifiwe. Nataka tusome katika kitabu cha Isaia mlango wa 53, mmoja tusomee kifungu cha 4 na cha 5. Kwa kupigwa kwake tumepona. Isaia 53 kifungu cha 4 na kifungu cha 5.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu ishie na kutawala, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ya kwamba unaenda kunena nasi. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huyu Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, watu walimdhania ya kwamba ni mtu ambaye amepigwa, amejeruhiwa, lakini maandiko yanasema yeye Yesu kwanza wakati akipigwa, anasema alichukua masikitiko yetu. Bwana asifiwe. Tunapoishi katika huu ulimwengu, kuna mambo mengi yanatufanya tuwe na huzuni, tusikitike. Mambo mengi ya kijamii, mambo mengi tusiwe na furaha, tuwe watu ambao tunasikitika katika maisha yetu. Na maandiko yanasema yale masikitiko ambayo tuko nayo kwetu sisi yanaondoka kwa sababu ya Yesu Kristo aliyepigwa. Bwana asifiwe. So hatuna sababu ya kuendelea kusikitika kwa sababu Yesu aliyachukua hayo masikitiko yetu. Maana mara tulikuwa hatuna furaha, magonjwa yamekuwa mengi, dhiki zimekuwa nyingi, matatizo yamekuwa mengi, matatizo yako nyumbani, matatizo yako kazini, matatizo yako mpaka pale ambapo natembea. Watu wamekuwa na matatizo, lakini maandiko yanasema kunaye Yesu Kristo ambaye amechukua hayo masikitiko yetu ili sisi tuendelee kukaa na amani, tusiendelee kusikitika. Bwana asifiwe. So hatutarajii kipindi hiki ama wakati huu tuone mtu aliyemwamini Yesu Kristo yuko hizi. Unajua hizi ni hali mbaya sana, na kama mtu hutamhoji mapema anaweza kujimaliza, maana anasikitika. Kuna mambo ambayo yanamtatiza, lakini hayo mambo yote ambayo yanakutatiza, hiyo dhiki yote na hayo mateso hayo ambayo yanasababisha usiwe na furaha, nataka nikwambie mchana wa leo, kuna mtu mmoja ambaye alizaliwa kwa ajili ya wanadamu, ambaye aliyachukua hayo masikitiko, na hatuna sababu ya kuendelea kusikitika. Bwana Yesu asifiwe.
Na tena anasema yeye alijitwika huzuni zetu. Alijitwika huzuni zetu. Najua sometimes mtu anaweza, hata kuna mtu anaweza kuamka hajakosewa lolote, lakini anaamka na huzuni, anaamka amekasirika. Ameamka yuko hapa. Kumsalimia hataki kusikia, ameamka na huzuni. Anashindwa, kwani usiku amefanywa nini huyu? Mbona ameamka na huzuni? Watu wamekaa na huzuni. Bwana asifiwe. Unapata mwingine anahuzunika kwa sababu kuna fedha anakosa, kwa sababu magonjwa yanapiga mwili wake, anakaa na huzuni. Mwingine anahuzunika maana kile alichokiomba hakioni kikifanyika. Mwingine anahuzunika kwa sababu anahisi mahali yuko si mahali kwake kwa sawa. Lakini maandiko yanasema Yesu alikuja ili pia zile huzuni azichukue. Bwana asifiwe. So hatuna haja ya kuendelea kuhuzunika, maana huzuni zetu zina mtu ambaye anazibeba, zina mtu ambaye anaweza kuziondoa katika maisha yetu na akatembea nazo na akaenda nazo, na tukabaki tukiwa hatuna huzuni. Kinyume cha huzuni ni tubaki na furaha. Bwana asifiwe. Unajua kuna maneno mengine ambayo hayana kinyume yako, ama kila neno lina kinyume chake. Ha? Kila neno lina kinyume chake. Ai, kuna maneno mengine hayana kinyume, yote yana kinyume. Haya ni sawa, lakini Yesu zile huzuni ameziondoa. So mahali ambapo umekaa na huzuni, labda mwaka huu ukaingia na huzuni, labda mwezi uliopita ulikuwa na huzuni, labda wiki hii ulikuwa na huzuni, nataka nikwambie mchana wa leo, kwa jina la Yesu Kristo, hizo huzuni zote zitawatoka. Bwana asifiwe. Hatutaendelea kuishi maisha ya huzuni, na yeye amejitwika. So ndio maana akapigwa, akatoka damu, akatoka machozi ya damu, akatoka maji. Kule kote kupigwa ilikuwa ni zile hisia mbaya ambazo tungezipokea, ambazo zingetuletea huzuni, zimeenda na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inatupasa wakati huu tuwe watu wa furaha. So nataka nikwambie, kama kuna kitu kinakuhuzunisha mchana wa leo, hicho kitu kitaenda, maana sisi ni watu wa furaha, sisi ni watu wa kushangilia, sisi ni watu wa kuinuliwa, maana huzuni zetu zimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Halafu anasema yeye pia alijeruhiwa kwa makosa yetu. Bwana asifiwe. Yaani Yesu alijeruhiwa. Unajua kile kichapo alipewa, kama kuna mtu anaweza kupewa kichapo kama hicho, sijui kama inaweza kuwaje, maana kilikuwa kichapo kikali sana, na akajeruhiwa. Lakini alijeruhiwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya makosa yetu. Hiyo ina maana gani? Ina maana ya kwamba tusiendelee kuishi katika dhambi. Hiyo dhambi ni tutoke, kwa sababu ilichukuliwa na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Yeye ndiye alibeba yale makosa. Yaani ufanye makosa, uwe ni ufungwe, kutokee mtu aseme huyu mwachilieni, mimi nifungeni. Huyo mtu sasa amebeba makosa yako. Japo siku hizi siwaoni watu kama hao. Ama msimchome, upate mtu ameiba anachoma, na wewe ndiye mwacheni, nichomeni mimi. Huko ndio kunaitwa kubeba makosa. So yale mambo ambayo yalikuwa na yatupate sisi, mambo mabaya, mambo maovu, kwa sababu ya makosa tulifanya, Yesu akayachukua. Bwana asifiwe. Maana tulikuwa ni tupigwe na mambo ambayo hayastahili, vile vitu ambavyo vilikuwa na tuvijie, yale mateso, ile dhiki ambayo shetani alikuwa anaileta juu ya maisha yetu kwa sababu ya kumkosea Mungu. Maandiko yanasema huyo Yesu alichukua, alibeba.
Alichukua hizo adhabu ambazo sisi ni tuzipate. Bwana asifiwe. Yeye ndiye alijeruhiwa kwa sababu ya makosa yetu. Hatungekuwa na dhambi, hatungekuwa na makosa, labda Yesu hangejeruhiwa, lakini kwa sababu ya makosa yetu Yesu akajeruhiwa ili sisi tupate kupona, tupate kukombolewa kutokana na hayo makosa. So tuna sababu ya kuishi vizuri na furaha kwa sababu makosa yetu yamebebwa na mwingine.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Makosa yetu yamebebwa na mwingine. Na anasema tena katika hiyo verse 5 ya kwamba alichubuliwa kwa maovu yetu. Ndio mwanadamu alikuwa akifanya maovu sana. Bwana asifiwe. Mwanadamu alifanya maovu mengi sana. Maana mwanadamu alikuwa muuaji. Hata sasa wako wanadamu wauaji. Mwanadamu amekuwa na maasi mengi. Mwanadamu amekuwa na vituko vingi visivyomfaa. Lakini maandiko yanasema hayo maovu yote Yesu ameyabeba. So sisi tunasamehewa, sisi tunakuwa salama. So haijalishi umefanya makosa mangapi mbele ya Yesu Kristo, amekusamehe.
Amina.
Bwana asifiwe. Maana yeye ndiye anabeba hayo makosa, hayo maovu. So haitupasi kuendelea kufanya maovu, maana maovu yetu Yesu ameyabeba. Na sasa sisi tuna nafasi ya kuishi pasipokuwa na yale maovu yaliyokuwa katika maisha yetu. Bwana asifiwe. So hatutarajii uzinzi kuendelea, maana uzinzi umebebwa na Yesu. Hatutarajii watu kuwa waizi, maana wizi umebebwa na Yesu. Hatutarajii watu ambao wamebaki na matusi, maana yamebebwa na Yesu. Hatutarajii mtu kuua, maana maovu yale yamebebwa na Yesu. Sisi tuwe salama, tuishi katika upendo, maana maovu ambayo tulikuwa nayo yamebebwa. Bwana asifiwe. Ndio maana hata mtu anapookoka tunasema nimeacha uovu, nimeacha kazi za shetani, na kama umeacha usirudi hapo. Maana unapovikabidhi mikononi mwa Yesu Kristo, Yesu anabeba na wewe unakuwa salama, na haijalishi umefanya maovu mangapi. Yesu haangalii kiwango cha uovu, Yesu anaangalia kiwango cha wokovu. Bwana asifiwe. Haijalishi mtu amefanya uovu mara ngapi, Yesu anamsamehe, na Yesu anabeba hayo maovu yetu. Bwana asifiwe. Najua watu wamefanya maovu, hata wengine hawawezi kushuhudia, si ni hivyo? Yani hawawezi kushuhudia, wanasema hili nilifanya basi nikalisema. One, ninaachwa na huyo bibi. Two, ninaachwa na huyo bwana. Yani nilisema tu. Nilisema. So watu wamekaa hivyo, lakini walifanya maovu, wanatubu mbele mbele. Bwana asifiwe. Maana lile alifanya akalisema. Nikaona video moja, mtu na bwanake wanasema sasa tunataka kutubu. Sasa wamekaa mahali pamoja, tunataka kutubu, kila mtu aseme kile amefanya ili mwenzako ajue, tutubu. Haya, kaanza kusema, akaanza wa kwanza na akamwambia yule mwenzake, akaanza mwanamke, unajua yule rafiki yako alikuwa akitembea tembea sana hapa, alizaa, yule mtoto ni wako. Ni wako? Sasa sio umeniambia nitubu. Ikawa kimekuwa kibaya, lakini wamepatana atubu. Bwana asifiwe. Sasa akamwambia, kwa nini sasa umetembea na rafiki yangu, umefanya sime tu? Ndio nasema kuna mambo mengine wengine hata hawezi kuyasema na wameyafanya. Sasa acha huyo mke naye aporomoshe lake kubwa sana tu. Na anamwambia huyo jamaa, sikiza, Kuna siku ulichukua loan na ukitoka bank ukavamiwa, na ulikuwa umechukua loan ya 21,000,000. Ukipofika barabarani ukavamiwa, ulikuwa mpango wangu. Hiyo pesa nimejenga nyumbani na nimemjengea baba, akawajengea na nyumba ya kupangisha. Na ukumbuke jamaa alipigwa vibaya siku akiibiwa. Mwanamume anasema kuanzia sasa nataka nikuache. Anaambiwa tumesema tunafanya nini? Kuna mambo ambayo watu wamefanya mpaka akilisema anaachika. Lakini maandiko anasema Yesu hana hiyo. Yesu amebeba makosa na maovu yetu yote. Bwana asifiwe. So yale maovu ambayo tumefanya yote yameenda. Hatuna sababu ya kuendelea kukaa katika uovu ule ambao tulikuwa nao. Ni mpaka tutoke katika huo uovu ili tukapate kuishi maisha mazuri. Bwana asifiwe. Tukaishi maisha mazuri, maana tumetolewa katika uovu. Halafu mstari huu anasema amani yetu iko juu ya mapigo ya Yesu. So ili sisi tuwe na amani ni kwamba Yesu Kristo alipigwa ili amani ikawe juu yetu. Bwana asifiwe. So haina haja ya kuishi maisha ya kutatizana. Mara umechokoza, mara umechokoza. Amani ni yetu. Bwana asifiwe. Yesu ameachilia kwa sababu amepigwa. Yesu ameachilia amani hata pale kwenye jamii yako. Kama hakuna amani, nataka nikwambie mchana wa leo, amani itashuka, maana Yesu alipigwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Ile amani iliyopotea. Najua kuna watu wana mambo ambayo yamewasababishia hawana amani kabisa. Hata akikaa hana amani. Bwana asifiwe. Akikaa hana amani, yuko wasiwasi. Na unapojua huyu mtu hana amani, msaidie. Bwana asifiwe. Saidie. Wakati mmoja tulikuwa na msichana hapa ambaye niligundua tu hana amani, na nikasema acha nimuite ili niongee naye, ili nimsaidie, nijue ni nini awe na amani. Bwana asifiwe. Lakini nikisema nitamuita, nikawa na grupu ya watu, si kila mtu anataka ushauri. So nikasema nitamuita Jumapili. Kumbe nikawa nimefanya makosa. Hakufika hiyo Jumapili, akapotea. Ambayo ningemsaidia. Akakaa, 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 akakaa. Kapigiwa simu. Mchungaji, msichana fulani alikuja kanisani. Nikamwambia hiyo siku ya mwisho alikuja kanisani ni hii. Na sasa hata mimi sijamuona, yuko wapi? Basi anatafutwa, amepotea. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, wiki ya tano, watu wakachana naye. Zinafika mahali unaachana. Lakini baadaye, kwa sababu kumbe alikuwa na huzuni ambayo labda ukiona mtu ana huzuni msaidie, ambayo tungemsaidia mapema. Alikuwa na dhiki, kuna mambo anapitia nyumbani, hawezi ishi. Unajua kunaweza kupata mzazi mpaka kule kuishi ni shida. Huyo mzazi basi vile anakupeleka mpaka huwezi ishi. Sasa nyumbani kumeshindikana, haiwezekani, na akashindwa akapotea. Lakini uwezo wa Mungu baadaye ukamrudisha. Bwana asifiwe. Na juzi tukitembea ndio nikaenda kukutana naye. Nikiwa natembea na yule mzee Geoffrey, kuna mahali tulikuwa tunaenda na kukawa kuna mkubwa fulani, kuna mtu fulani ambaye alikuwa amekuja Jumatatu hapa, ambaye anasimamia ile miradi ya Compassion ya Kilifi na Mombasa. Sasa akawa amekuja hapa hiyo Monday. Alafu akasema, mmefika hivi, mmejenga hivi, hebu nipelekeni mtaani. Sasa tukienda mtaani, kumbe yeye naye alikuwa anamjua huyo msichana. So huyo msichana akawa wa kwanza kumuona. Sasa kwa kukosa kumsaidia mapema, ana mapacha, hakuna chakula.
Ona mtu hana furaha, hebu msaidie mapema. Bwana asifiwe. Msaidie mapema. Lakini Yesu alikuja ili kuondoa ama kushughulikia yale mapigo, kushughulikia ile amani ambayo tulikuwa hatuna, tuwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe nayo amani, tuwe nayo, tukae katika amani. Na ukiona kuna kitu hakikupi amani na hujui utafanyaje, suje kwangu nije nikwambie vile utapata amani. Maana amani inatoka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Anasema yeye alipopigwa aliachilia amani, alibeba kile ambacho kilikuwa kinasababisha tusiwe na amani katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu mwisho anasema kwa kupigwa kwake tumepona. Bwana asifiwe. Unajua kuna magonjwa ambayo watu wanatembea nayo, kuna matatizo ambayo watu wanatembea nayo, lakini nataka niwaambie hata ugonjwa ukiwa aina gani, kwa Yesu hauwezi shinda. Bwana asifiwe. Hakuna ugonjwa ambao Yesu Kristo hauwezi, maana alipigwa ili sisi tukapate kupona. Hakuna mateso ambayo Yesu hayawezi, maana alipigwa ili mateso yaondoke. Bwana Yesu asifiwe. So hata wale wenye biashara, hakuna biashara ngumu, maana Yesu alipigwa ili hiyo biashara nayo ifanye nini? Ipone. Haleluya. So biashara zenu zinaenda kuinuka, maana Yesu alipigwa kwa ajili ya hizo. Maisha ya watu yanaenda kuinuka, maana Yesu alipigwa kwa sababu yenu. Anasema kwa kupigwa kwake tumepona. Umepona kwa afya, umepona pale kazini, umepona katika vita, umepona ndani ya ile dhiki, umepona katika ile mateso, umepona pale mahali ulipo, maana Yesu alipigwa ili wewe ukawe na afya ya mwili, ukawe na afya ya akili, ukawe na afya kwa kazi yako, ukawe na afya kwa biashara yako, na ukaendelea kufanikiwa, maana alipigwa ili mateso yetu yaondoke. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kila mahali Yesu alipotembea alifanya mema, hakuogopa. Kila mahali alipotembea, akikanyaga hivi anafanya mema, akikanyaga anafanya mema. Haleluya. Maana kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. So nataka nikwambie mchana wa leo, haijalishi umepitia dhiki siku ngapi, haijalishi umepitia magonjwa siku ngapi, haijalishi ni nani amekutatiza, nataka nikwambie mchana wa leo, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe umepona. Kwa kupigwa Yesu Kristo wewe umepona. Umepona ule ugonjwa ulio nao, umepona ile shida ulio nayo, umepona pale kazini, maana Yesu amepigwa kwa ajili yako. Hauwezi kuendelea kupata shida. Hata wale ambao wamekaa na kutatizana na majirani, mmepona, maana Yesu alipigwa ili nyote mkapate kupona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu apigwe mwingine apone. Haleluya. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo, kile ambacho ulikuwa unapitia kinaondoka. Mama mmoja pale kisimani wakati wa Yesu, ndio mama Msamaria. Maandiko yanasema huyu mama yale mambo alifanya yalikuwa ya ajabu. Alikuwa ni kahaba. Bwana asifiwe. Kahaba. Simajua kahaba ni nani ambaye hajui shauri yake, lakini alikuwa ni kahaba. Kama hujui kahaba utanifuata polepole. Mchungaji, kahaba anakaaje? Basi nikuelezee moja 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 moja, halafu ujipime, halafu basi mchungaji, ila mimi si kahaba. Sitakuwa nimekuelezea umejua. Maana naweza kuanza kukuelezea kahaba yuko hivi. Unajua watu wanaamini kwamba kahaba ni yule tu anavaa nguo fupi aende klabu. Hivyo ndivyo wanaamini.
Lakini mtu anaweza kuvaa smart, rinda refu, dera la kugusa chini, lakini kuna kitu akifanya ni sasa naweza kuelezea mpaka useme mimi nakimbia hii kanisa, mchungaji umeniambia ni kahaba. Nimekuelezea. Na huyu mama akawa ni kahaba. Bwana asifiwe. Akakutana na Yesu. Na Yesu akaomba maji. Maana si huyu mama alikuwa na maji, ilikuwa si yuko kwa kisima anavuta. Si kama unavuta maji, si mtu ataomba maji, maana ana kiu. Si kiu inaondolewa na maji. Yesu akaomba maji, nipe maji ninywe. Kuna makosa hapo? Sasa mama akaanza kuongea maneno mengi, maana ni nini? Ni kahaba. Bwana asifiwe. Sijui Wasamaria hawapatani na Wayahudi. Mimi nataka maji, unaniambia maneno gani? Wasamaria hawapatani na Wayahudi, Wasamaria wametekana, sijui sisi, hata wewe uko vingine na mimi niko vingine. Anasema nataka maji. Bwana Yesu asifiwe. Na mama akaongea maneno mengi. Hata saa hii ukiuliza swali moja, mama anaweza leta majibu 10. Yeye akaongea maneno mengi. Lakini Yesu akasema hukujua. Ungejua ungeniomba maji mimi, nakupa maji ya uzima. Maana amepigwa kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Na akamuuliza, akamwambia basi nipe hayo maji ya uzima. Unajua mtu hata kama ni mchoyo, lakini asikie mtu ana kitu kizuri, anaomba. Na huku ni mchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Si hata mtu mchoyo naye huomba. Sasa huyu mama alikuwa ni mchoyo, maana alitoa sababu nyingi ili asipeane maji. Sasa alikuwa ni mchoyo. Lakini aliposikia maji ambayo hata sikia kiu, anasema ni nipe. Na Yesu akamwambia, hayo maji hunywi peke yako, hebu kamuite bwanako. Ai, kamuite bwanako. Kahaba. Bwana asifiwe. Na yule mama si kwamba alikuwa amevaa fupi, si kwamba alikuwa amevaa tumbo kati, si kwamba amekuwa amevaa inaitwaje? Sleeve cut ama sleeveless. Sleeveless ni ile ambayo haina mkono, lakini kama imefika huku ni sleeve cut, nyinyi mafundi. Na amevaa, hakuwa amevaa, alikuwa amevaa smart. Lakini Yesu alipomwambia akamuite bwanako, anasema bwana yupi unasema nikamuite wewe? Yupi? Mimi sina bwana. Na ndio Yesu anamwambia ni kweli huna bwana. Umekuwa na wa kwanza, umekuwa na wa pili, umekuwa na watatu, umekuwa na wanne, hata yule uko naye ni watano. Pia watano si wako. Kuna mtu anaishi na bwana watano hapa? Maana Yesu amesema watano si wako. Kama unaishi na bwana watano, nyosha mkono nikuombe. Anasema nisimame na ni lile kosa ambalo halisemi. Nimesema kuna makosa ambayo ukiyasema ushavunja. Si lile ambalo halisemwi. Na akaambiwa hata huyo bwana watano naye si wako. Kahaba. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema kutokea pale ule kahaba, kwa sababu amekutana na Yesu, hakuwa nao tena. Bwana asifiwe. Na akaanza kutembea katika baraka, maana kwa kupigwa kwa Yesu Kristo tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Tumepona. Japo unajua mwanadamu ni mwanadamu. Hata Yesu alipokuwa anamshauri yule mama, wanafunzi, Biblia inasema wanafunzi wakamshangaa, yule Yesu anasimama vipi na yule mama? Yaani mawazo yao ni hiyo hiyo. Wanafunzi pia wanaona yule Yesu vipi? Simamaje na yule mama? Ela anamjua. Kahaba. Bwana Yesu asifiwe.
Kahaba akilenga mtu si rahisi kumkosa. Kahaba unaweza kuwa na yeye nyumbani na ni kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema Yesu Kristo alikuja ili aondoe maovu yetu yote. So hatutarajii uendelee kukaa katika yale maovu ya juzi, uendelee kukaa katika yale maovu ya mwaka jana, uendelee kukaa katika maovu ya mwaka juzi. Tunatarajia maovu yote yamekoma na sasa unaanza kufanya mambo mapya. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kufanya mambo mapya. Wakati mmoja Bishop akawa ananipa story. Akasema wakiwa vijana kulikuwa na kanisa, na hilo kanisa lilikuwa ni wale watu wanavaa makepu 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 ya white. Sasa wale si mara nyingine wanaweza kuwa mtaani wakirukaruka na kutembea mtaani, wamebeba vitu wanatembea, maana ndizo ibada zao wanafanya, hakuna shida, si wameamua ni hivyo nao wanaviamini, hakuna shida. Shida ikawa iko juu. Wakapita na mahali ambapo hao vijana wamekaa, lakini pakawa pana wazee wanacheza drafu. Unajua drafu alikuanza juzi na kitambo, cheza drafu. Alafu mzee mmoja akicheza drafu akasimama akaangalia ule msafara watu wanapita, alafu akawaambia wale wazee wenzake pale, mnaona ule mama yuko pale mbele? Twamuona anazunguka na ngoma zake, akimaliza atakuja pale kwangu ndio aende kwake. Anamwambia wewe acha mchezo wewe. Anasema msiondoke hapa, wamalize kuzunguka mzunguko wao. Basi walienda wao wanapeleleza, wamekaa, kaenda wakazunguka, piga ngoma, lakini baadaye karudi kweli, akaingia pale kwa yule mzee akasema, niwaambiaje? So inawezekana hata mtu akawa kanisani na bado ana maovu, yaache. Bwana asifiwe. Huo uovu Yesu aliujia ili akapate kuondoa na ukapate kuishi maisha mazuri, maisha ya kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Uovu uliondolewa. Yesu akapigwa ili magonjwa yote yaondoke, shida zote ziondoke, uchoyo uondoke. Unajua kuna watu hapa ni wazuri, shida yao ni moja tu, ni uchoyo. Na najua pia uchoyo si mzuri. Nilikuwa na shemegi, mtoto wa mjombake huyu, alikuja kutafuta kazi, akakaa yeye naye akakaa kwa shemegi yake, hakukaa kwangu, lakini kuna shemegi mwingine, mimi naita manyumba akakaa huko, lakini wale watu wakawa kwake ni wachoyo kwa huyu jamaa. Sasa unajua kama huna kazi huonekani na thamani, si ndivyo? Kama huna pesa huna thamani, huu ulimwengu yani mtu anaonekana hana thamani tu, lakini ukipata pesa ushaanza kuwa na value. Sasa huyu kijana hana kazi. Sasa kama huna kazi na uko nyumbani kwa mtu, kile cha kufanywa ni nini? Si ni ukule ukitembea, ama utafanya nini? Ule ukitembea. Sasa akala breakfast akatoka, naenda kutafuta, lakini lunch si ana njaa, si atarudi, maana hana kazi na amekuja kutafuta. Lakini aliporudi akapata huyo dadake na shemeji yake wamekaa hapo kwa sitting room wanapiga tu story. Na najua hii time ya lunch wewe hawajapika hawa. Hawa hawajapika hawa. Lakini hana la kusema, lakini akidai naye akakaa akaendelea kupiga story wakijua hapa hapaliwi. Kumbe dadake na bwanake wamepika supu nzuri ya nyama na kasima kazuri ka taifa. Taifa ni nzuri. Kasima kazuri ka taifa. Lakini walipomsikia akigonga wakakachukua, unajua zile rumu tunaita sitting room, lakini huwa ni room moja inagawanywa na curtain. Wakachukua kisupu chao na kisima chao wakaweka kwa kitanda, wakaweka curtain, wanapiga story.
Bwana Yesu asifiwe. Uchoyo. Wakapiga story, wakapiga story, wakapiga story, wakapiga story. Kijana anajua hapa hakuna lolote. Upepo kama wa ajabu. Kaja kapiga ile kateni ba! Na yeye amekaa akiangalia huko. Akaona ile supu imeiva vizuri na ile sima, hata hakuongea kitu. Aliondoa kateni vizuri, akaenda kuchukua sima yake na hiyo supu ambayo wameficha akarudisha kwa meza. Haya, utakula ama hamtakula? Maana akosha mkono na akaanza kula. Choyo. Na alikula akamaliza nyama. Maana yeye anakula, hao wanapiga story wanamwangalia. Siku kulikuwa hakuna kitu. Sasa mtosha mikono pia nyinyi mle ama mtamwacha? Kama ni wewe Florence unafanyaje? Wakaogopa kula, jamaa kala akamaliza. Wakashinda na njaa eh. Sasa la kufanya ni hana adabu huyu, ni atoke hapa. Lakini kwa sababu ya uchoyo. Bwana asifiwe. Uchoyo hauendeshi mtu mbele. Lakini cha kushangaza, akaendelea akaendelea, hakuishi tena pale. Alitoka, maana amekula sima ya watu na ilikuwa imefichwa. Unafikiri utaishi na amani? Tena na nyama. Hawa wenyewe hawakuonja. Amekula na kabidi tafute mahali pengine. Lakini Mungu akamuinua, inua, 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 inua. Kafikia wakati huyo mzee akaajiriwa na huyo kijana. Choyo. Bwana asifiwe. Akaajiriwa na huyo kijana. Sasa ana tipa zake sijui ni 5, ana gari ndogo za kutosha, yuko sawa sawa. Lakini uchoyo. Bwana asifiwe. So Yesu alikuja ili hata huo uchoyo tulionao tuondoe. Wachoyo wanyoshe mkono. Wengine wamenyosha, wengine hawakunyosha. Lakini si nyinyi ni wachoyo? Si wachoyo? Esther, si mchoyo? Naweza kuwa humnyimi mwenzako lakini unamnyima nani? Si ni uchoyo pia? Maana kama Mungu akitaka kitu humpi, si unanyima? Si ni uchoyo? Sasa Yesu akasema maneno haya, kama utashindwa na kumfanyia mema huyu unayemuona, mimi utanifanyiaje? Si haiwezi. Anza kumfanyia huyu. So kama unamnyima Yesu ni kwamba umeanza mwanadamu. Lakini Yesu ameondoa kwa kupigwa kwake. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ameondoa, Yesu Kristo anaachilia amani, baraka, uzima na yale mahitaji ambayo tuko nayo. Yesu atashughulika. Situmpigie Bwana makofi. Tusimame. Mimi sina ujumbe. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo. Asante Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo. Yes. Yes. Yes, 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 yes. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Asimtumikie Mungu. Vile vituko vilivyofanyika ili kuzuia hii huduma, ninaharibu njia zote zilizosimama na kuharibu huduma yake. Ninachukua uweza na mamlaka kutoka mbinguni. Huduma hii ikarudi, huduma hii ikarudi, huduma hii ikarudi, huduma hii ikarudi, huduma hii ikarudi. Narudisha, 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 narudisha kwa jina la Yesu narudi, kwa jina la Yesu irudi, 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 irudi kwa jina la Yesu. Moja, mbili, tatu, apokee hiyo huduma kwa jina la Yesu. Thank you Jesus, kwa maana umeachilia. Kuna kile kitu umetamani miaka mingi na hujaona kikifanyika katika maisha yako. Umetamani, umetamani na umekaa na hilo tamanio, umeomba, umekaa na hilo tamanio, si uje hilo tamanio lako likakamilike maisha yako. Umekuwa na lile tamanio lakini halijafanyika, na mahali uko hapa tu, na Yesu anataka kukugusa, Yesu anataka kukuinua, Yesu anataka kukupigania. Nasema upokee tamanio lako, upokee, upokee hilo tamanio, upokee hilo hitaji, hilo hitaji, hilo hitaji, hilo hitaji, hilo hitaji. Naliachilia, naachilia hiyo, naachilia hiyo, naachilia hiyo, naachilia hiyo, naachilia hiyo. Gusa maisha yake Baba. Roho zilizozuia hii tamanio, roho iliyozuia, ninakamata, nakamata, nakamata, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu. Gusa hiyo, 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 gusa hiyo. Afunguliwe, aekwe huru, aekwe huru, aekwe huru, aekwe huru. Tumbo lake lipone, apokee afya, apokee afya, apokee afya, apokee afya. Moja, mbili, tatu, apokee katika jina la Yesu. Thank you, Jesus.
Huyu Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema. Huyu Yesu ni wa
Kuna mtu ambaye, kuna watu ambao wametamani, kuna kitu umetamani, kuna kitu umetamani, kuna kitu umetamani hakitafanyika. Njoo niombe na wewe mchana wa leo. Kuna kitu umetamani, kuna kitu umetaka kifanyike maishani mwako, lakini kufikia sasa hakijafanyika. Nataka niachilie. Umetamani Mungu afanye hicho kitu, lakini hata sasa hakijafanyika. Si uje, njoo, njoo, nataka niombe na wewe mahali uko. Kile kitu umetamani, kile kitu umetamani, Roho wa Mungu anaendelea kutembea. Umetamani, umetamani kuwa na hicho kitu, umetamani Mungu akuguse, umetamani Mungu akuinue, lakini mpaka leo hicho kitu hakijafanyika, na uko katikati yetu. Yesu anataka afungue maisha yako. Kuna kitu unatamani. Yesu anataka kufungua maisha yako. Yesu anataka kukugusa na kukuweka huru. Yesu anataka kukutembelea. Yesu anataka kukufungua. Umetamani, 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 Ya huyu binti, ile roho iliyozuia asipate mtoto, ile roho iliyofunga tumbo lake, nachukua uweza na nguvu kutoka mbinguni. Hiyo roho iwapo imetoka kwa wanadamu iende katika jina la Yesu. Hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho iende, iende, akawende, akawende.
Asante Yesu.
Hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo iliyofunga chochote anachokiona ninakata kata, apokee katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Oh, hallelujah.
Ninakushukuru Jehova kwa uweza na mamlaka uliyoachilia. Kuanzia sasa hili hitaji atapokea, tumbo hili litafunguliwa, maisha yake yatakuwa dhahiri. Namtangazia ya kwamba anaenda kupokea, na Yesu utukuzwe. Kwa jina la Yesu ninaomba.
Thank you, Jesus.
Thank you Jesus. Simama. Maisha amefunguliwa. Haleluya! Tupate shuhuda mbili. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Lili.
Amen.
Mimi nimezaliwa kwenye Ukristo, lakini mamangu mimi ni Mijikenda, ni Waduruma.
Amen. Okay.
Toka nilipozaliwa mamangu na babangu walifariki, wakaniacha nikiwa mdogo sana, lakini shida nimepata katika wazazi wangu, familia ya mamangu ni washirikina.
Amen. Mm. Mm. Okay.
Kila nikihangaika, kila wachungaji nimemaliza, nikabadilisha jina, wakanibadilisha jina, wakaniweka Waislamu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nilikuwa kila nitakapoenda mimi shida zimeniandama, lakini nikaamua mimi nibadilishe dini, nirudi kwenye dini ya babangu.
Okay. Okay.
Wakanibadilisha, wakanifukuza, wakaniambia hatukutaki kwa sababu umebadilisha dini ya Kikristo, umerudi kwenye dini ya babako, utahangaika na utaona na utapata mtoto katika maisha yako.
Mm. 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 Mm.
Sasa kila nitakapoenda kwa wachungaji naambiwa nimechukuliwa nguo yangu ya ndani imewekwa kwenye pango.
Okay.
Wakaniambia mimi niende si ninunue mapombe na matera ili niende mimi nikawekwe kwa milango.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikakataa, nikasema hizo ni nguvu za giza, mimi siwezi nunua pombe nikaenda kwa milango.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Nikasema mimi nitatafuta pesa, ile pesa nayohitaji mimi nitapeleka kanisani, niende nikavunjwe madhabahu ya uchawi wao.
Mm. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sasa napenda Yesu sana katika maisha yangu.
Amen. Sasa unapokea mtoto kuanzia sasa. Kile kilichofunga hii tumbo yako ninakitangazia ya kwamba kinang'oka. Mahali kilipotoka ninakirudisha. Chochote kilichowekwa ndani ya tumbo hili kinarudi mahali kimetoka, kinarudi, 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 kinang'oka, kinang'oka kikienda, kinang'oka kikienda, kinang'oka kikienda, kinang'oka kikienda, kinang'oka katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. Haya, kwa jina la Yesu umepokea mtoto. So hakuna kitu ambacho kitakuzuia tena. Nenda salama, mtoto umepokea. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu mchana wa leo kwa sababu amenitendea muujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwaka huu kuwa ni mwaka wa miujiza, mimi Mungu ameanza kunifanyia muujiza.
Mm.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushuhuda wangu ni ule mume wangu. Mume wangu ameteseka kwa muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka wamama wakaja wakamfanyia maombi. Nashukuru Mungu awabariki wamama kwa kujitoa kwenu ili kumwombea mume wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ile hali ilikuwa ikimfatafata kila wakati, na kufikia juzi Jumatano ile hali ikazidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kula hawezi kula na kunywa hawezi kunywa.
Mm.
Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo Jumatano akashinda akalala bila kula kunywa, na ikanishtua sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikachukua hatua ya kumtafuta baba.
Na nikamuuliza baba, nifanyeje? Kwa sababu huyu mtu hali na hanywi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikawatafuta watu wa kwao, nikawapigia simu. Na nikatafuta watu wangu nikawapigia simu nikiwaelezea hii hali, maana imenishtua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema Bwana asifiwe maana amefanyia muujiza. Amen.
Amen.
Siku ya Alhamisi akaamka hivyo hivyo, nikajaribu kumpatia uji ikashindikana, maji hayapiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikawa bado ninahangaika. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo Alhamisi akashinda hivyo hivyo pia, bila kula kunywa, na akawa amedhoofika sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini nataka nimshukuru Mungu mchana huu wa leo kwa sababu amemtendea muujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ijumaa asubuhi nikachukua simu yangu nikampigia baba. Nikamwambia baba, wacha tukutane kanisani ili tuombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikakuja hapa na mume wangu na tukaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna Mungu anayejibu. Amen.
Amen.
Kuna Mungu anayejibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa haya madhabahu Yesu amejibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikasema kama haiwezekani kuomba bila chochote, basi wacha nifanye jambo ili Yesu atende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuja hapa kwa madhabahu nikatoa sadaka.
Amen.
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 Ili mume wangu atolewe kama ni kaburi amewekwa, Mungu amtoe kwa nguvu. Amen.
Amen.
Maana sasa katika hiyo hali ya kutembea tembea nilipata maneno mengi. Maana baada ya kuambia watu wa kwao na kwetu, wakaanza kusema ni uchawi, na mimi sikuamini ijapo uchawi huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hakuna uchawi ambao unamshinda Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikaambiwa kwamba hivi vita vinatoka kazini. Kuna watu wameshirikiana ili kumtoa pale kazini. Na nikaambiwa ya kwamba ametolewa sadaka kwa waganga. Na nikaambiwa hata kile kiwango. Na nilipoambiwa kile kiwango nikasema Mungu, sitoi kile kiwango, nitazidisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nilizidisha hicho kiwango, kile ambacho walitoa kwa madhabahu ya shetani, na mimi nikaja kwa haya madhabahu nikatoa dhabihu. Haleluya.
Amen.
Na ile sadaka ilimtoa mume wangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna Mungu anayetenda. Amen.
Amen.
Yule mume wangu alikuwa amewekwa ndani ya shimo. Maana usiku ukimshika yuko baridi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimepitia wapenzi. Maana unaposimama na Yesu, shetani hakuachi. Tangu mwaka jana mwezi wa 8 huyu mtu wa wenyewe anaugua. Lakini Mungu amembeba huo muda wote. Maana sijui wale waliweka maneno gani ama magano gani pale kwa mganga. Sijui. Lakini yale maombi ambayo tunaomba haya yamembeba mpaka juzi Yesu akamfungua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilipokuja hapa tulikaa pale na mtumishi wa Mungu. Na baba akasema hebu jaribu hayo maji tuone kama hayapiti. Akakunywa yale maji na hayakupita. Kile ambacho anakitoa ni utelezi na povu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na akajaribu kukunywa, maana baba alimwambia endelea kukunywa, endelea kukunywa, akakunywa na yote akayatoa. Na tulipoanza maombi, baada ya maombi mtumishi akasema kunywa tena maji. Na yale maji akakunywa, akawa anatoa ule uchafu, maji hayatoki. Tumpigie Yesu makofi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na baada ya hapa nikamwambia baba nampeleka kwa daktari, kwa sababu hizo siku mbili huyu mtu alikuwa ameisha, na mawazo yakanijia haraka haraka usiku, nikampeleka hospitali ili awekwe maji. Na yule daktari akanambia kesho mregeshe ili tumweke maji. Na baada ya maombi nikamregesha hospitali ili kuwekwa maji. Haleluya.
Amen.
Na tulipotoka pale kwa daktari, nilipofika nyumbani baba akanipa maagizo. Akaniambia ukifika nyumbani mchemshie chai rangi umpatie.
Na nilipofika nyumbani nikafuata yale maagizo, nikamchemshia chai rangi nikampatia. Cha ajabu hakutoa ile chai.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Alikunywa kikombe kimoja akamaliza.
Mm.
Alipomaliza akaniambia, naona ajabu.
Mm.
Mimi sikuwahi kukunywa kama vile nimekunywa saa hii. Amen.
Amen.
Nikachukua nusu jagi la maji nikampa, akakunywa akamaliza. Nikamwongezea tena nusu jagi, akakunywa akamaliza.
Amen. Amen.
Simpige Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipomaliza nikasema wacha nikupikie uji. Nikaenda nikatengeneza uji nikampatia, akakunywa ule uji akamaliza. Haleluya.
Amen.
Kuna Yesu anayetenda.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Ukiamini Yesu kwamba anaweza, atakufanyia. Kama amemfanyia mume wangu, hata wewe atakufanyia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya kunywa maji na chai, nilimpigia baba simu kwa furaha.
Mm.
Nikamwambia baba, Mungu ametenda.
Amen.
Amekunywa chai na amekunywa maji. Bwana Yesu asifiwe. Na nikatafuta wale wote ambao walikuwa wananisaidia na maombi, nikamwambia Mungu ametenda muujiza.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa kuna Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jioni nikatengeneza chakula sima na nikampa, na ile sima ikapita. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Na ile sima ilikuwa haiwezi pita kwa ile koo.
Mm.
Nimempeleka Makadara kubwa, amefanyiwa vipimo vyote, amepigwa mapicha mpaka ikafika mahali juzi daktari anaambia nimpeleke CT scan, maana ugonjwa hawauoni.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Na baba akaniambia simregeshe Makadara, nikamwambia sitamregesha, maana hii hali yake si hospitali.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu Mungu alinipa ujasiri na nikamwambia baba, wacha tuombe kwa haya madhabahu, haya madhabahu ambayo nayatumikia na haya madhabahu ambayo natoa sadaka, lazima yanene kwa mume wangu.
Mm. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Yalinena.
Hallelujah.
Jana jioni nikamtengenezea tena sima na maharagwe
Akichapa.
na akakula mpaka akamaliza. Sisi Yesu
Sasa mpigie Bwana makofi.
mimi ninampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna asiloliweza.
Mm.
Shida ni sisi wanadamu tunampa mpaka Mungu, lakini yote anayaweza.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alienda akawekwa endoscopy, na ile ni sajari ndogo ambayo iko na hatari.
Mm.
Akasaini, maana jambo lolote linaweza tokea. Kuna Mungu wapenzi.
Amen.
Kwa hii kanisa kuna Mungu. Kama amemponya mume wangu, hata wewe kile ambacho unakihitaji mchana wa leo atakufanyia.
Mm. Mm.
Bwana awabariki sana.
Amen. Amen. Lois, Ijumaa wale watu wa kutrainiwa wakija, huyu bwanake alikuwa hapa, ulimwonaje? Alikuwa kila atapika hawezi. Baba Kema alimuona akipita hiyo Ijumaa hapa na akamwona huyo mzee amekuwa mgonjwa karibu mwaka na nimefikia mahali kila mtu alikuwa amekata tamaa kwamba huyu mtu atakufa tu. Hata huyu kule kupiga simu nyingi alikuwa anajua huyu mtu hayuko tena, hali hanywi, hakuna kitu kinapita, basi hata maji nayo hayapiti. Lakini nilikuja nikawaambia mmefika hapa maana kuna Mungu. Bwana asifiwe. Uponyaji uko kwa nani? Kwa Mungu. Na siku hiyo hiyo alipo nikasema hebu jaribu kikombe cha maji, japo hakikuenda kabla sijaomba, lakini nilipoomba ikapita, akatoa uchafu. Si Mungu alikuwa anamfungua. Mwambia tu kampikieni kahawa, maana Mungu tayari ashafanya. Na akapikiwa kahawa, alipofika nyumbani akapiga shavu la kwanza, akahisi kama nini. Alipopiga la pili, kila kitu ikaanza kuenda. Jioni kwa makusudi nikasema acha nipitie hapo nyumbani, maana nimesikia vile ambavyo alikuwa hawezi na hawezi kula, hawezi kunywa. Hadi saa 6 napigiwa simu, amekula kila kitu, yuko mzima, hata hana neno. Sema jioni nitapitia. Kapita kaenda kuchukua ule mzee, ndio tupitie mahali. Nafika hapo analikombe la uji mzito.
Nikasimama, kapiga story, nikamwambia hebu kunywa, nataka kuangalia ile situation. Akaipiga pyu, akaniangalia hivi. Akawekewa kikombe kingine cha maji, akapiga pyu. Nikasema mimi naenda, lakini sima atakula. So alikula tena asubuhi yake, siku ya pili akala na maharagwe. Amepokuna Mungu. Bwana asifiwe. Ni mwaka wetu wa